Yaani mwisho wa Ibilisi utakuwa umefika. Haleluya! Yesu anasema Ibilisi atakuwa amefikia mwisho. Sasa wengine pale ukisikia milele na milele unafikiri wataungua milele na milele, milele na milele. Unajua tulikuwa tukiambiwa zamani, usipokubali Yesu Kristo utakapotupwa motoni, kidole haka katachukua miaka, kanaungua pole pole. Mungu sio katili. Mungu hata kuweka motoni eti awe pale mbinguni anakuangalia unaungua, anasema ehe, unasikia sasa umekoma. Ukitafasiri hivi fungu kama lilivyo ni kwamba Mungu yuko mbinguni anasema shetani, koma, ulinichezea wewe, ulitesa wa Kristo, sasa koma. Shetani anasema naungua, naungua. Anasema aha. Maana ya milele ukisoma katika lugha ya asili ya kuandika Biblia, maana ya milele ataungua na atakapokwisha ni milele. Ninaweza kusema, mtu anaweza kusema Mganda utakuwa hapa Dodoma mpaka lini? Naweza kusema milele. Lakini ikifika tarehe ya kuondoka, milele yangu inafanya nini? Inakwisha. Ni kuungua mpaka atakapoteketea. Ndio maana ya milele. Mungu sio katili. Mungu hawezi kuweka kwenye moto na kukuangalia pale unaungua eti miaka yote. Maana yake ukitafasiri vibaya ni kusema utaungua miaka yote. Hapana, utaungua na ukishaungua milele hiyo imekwisha.